Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Putin anataka kuichukua Donbass ifikapo mwisho wa mwaka, akisema itaigharimu Urusi maisha ya watu milioni 2 au 3. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliliambia ABC TV kwamba Kremlin inataka kuichukua Donbass mwishoni mwa mwaka na kwamba rais wa Urusi alizungumza juu ya hili na Wamarekani. Yeye aliwaambia Wamarekani, ikulu ya Marekani na mwakilishi wa Rais Trump Witkoff kwamba ataichukua Donbass baada ya miezi miwili au mitatu ifikapo mwisho wa mwaka hivi karibuni. Alisema ataichukua, Zelensky alimwambia mwandishi mkuu wa masuala ya kimataifa wa ABC News Martha Raddatz. Zelensky hakutaja chanzo chake cha habari hii. Vladimir Putin hajazungumzia hadharani juu ya mipango ya Kremlin ya kuichukua Donbass hadi mwishoni mwa mwaka 2025. Mnamo Mei mwaka 2025, Bloomberg iliripoti ikitoa mfano wa vyanzo kwamba rais wa Urusi anaendelea na hali hii. Jeshi la Urusi linachukua udhibiti kamili wa maeneo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na maeneo mengine ya Ukraine, akiwa na rais wa Marekani Donald Trump. Bei ya kunyakua kwa Urusi sehemu ya eneo la Donetsk ni miaka na watu milioni 1, na ikiwa itatokea kwa kasi basi kutakuwa na watu wengi zaidi, sio watu milioni laki, maiti milioni 2 au 3. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.